Sehemu action.
Inavyoonekana kashaonja sehemu.
Hebu subiri kwanza. Unaenda wapi? Unajua kilichonileta?
Kitu gani kilichokuleta kwangu wewe? Zidi ya kutaka kuniua. Umeniangusha kwenye ungo, nimejibamiza chini, kiuno changu kawa kifanyi kazi. Najiburuta ovyo ovyo kama kenge nimetoka kwenye maji. Alafu sasa hivi tunajua kilichonileta. Wewe una upendo gani na mimi wewe? Zidi ya kutaka kuniona na kuniangamiza. Nimekaa na hema tu, moshi unanitoka mdomoni kama gari nani lililokuwa gari bovu au gari moshi mitreni ya zamani ile ya chochea kuni ile. Natoka tu mamoshi mdomoni. Sasa ungewaambia watu, ungeniua afu ukawaambia watu nimemuua mama yangu mzazi, watu wakafurahi. Si unavyotaka wewe kuniua? Niue mamako mzazi. Ufurahi uishi kwa amani na babako mdogo.
Mama, kukutoa juu kukushusha chini, nimekufanyia msaada.
Msaada.
Kipindi kile ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani na Kwaresma. Na unajua fika ni hatari sana kupana ungo kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo nikakusaidia. Bado unishukuru, unaanza kuongea ongea.
Ulishindwa kunipata signal mpaka unibwage chini.
Ulivyokimbia.
Ah, mrembo. Samahani, nimekusimamisha mazingira fulani yaona kama hayaeleweki hivi. Lakini hii ni moja ya nyumba zangu, alafu humu kuna kuku na mlinzi. Ndio nilikuwa naangalia angalia hapa, naona hafanyi usafi huyu. Yaani atakuwa na dharau sana. Alafu namlipa mshahara. Ila hiyo sio dhamira kukusimamisha hapa, mtoto mzuri kama wewe. Dhamira ya kukusimamisha hapa, nimekuona ni binti mzuri unaendana na mimi. So na check ni kwa tupia bling bling, swaga za kutosha, macheni kama yote. Mimi ni artist ndio maana niona vaa hivi. Alafu nikikuangalia wewe mrembo unaendana kabisa na mimi. Hivyo ningependelea sana kama ungekuwa mwanamke wangu. Na sio mwanamke wangu tu. Yaani unafuata pia kuwa video queen kwenye nyimbo zangu, na kuna goma langu fulani hivi nimelipiga na msanii mwenzangu mkubwa. Yaani wewe unafaa kabisa ni kuwa video vixen mle ndani. Kwa hiyo ukinikubalia mimi, fursa zitakuwa kibao sana, utaenjoy, utakula kula mabata hivi yani pekana si wapi, yani ndo kwa sehemu zako za bata, yani Coco Beach kule kwa sehemu zako yani. Kwa hiyo mimi ni artist cha kupiga beat kwa mdomo.
Asante.
Inaweza kupiga beat fulani hivi kama
Anabadilika, anaanza kubadilika uso. Anza kuogopa. Anza kuogopa. Ogopa, niongeza
Ba mdogo, wewe endelea kulazimisha. Ila kitu moja unatakiwa kujua. Ukimleta huyo ndugu yako sio rafiki yako.
mtu wako.
Ukimleta huyo mtu wako.
Sasa baba, nimekuita hapa nikwambia kuhusiana na swala la mgonjwa wako. Kulingana na hali ambayo anakutana nayo ni kitu cha kawaida, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mara nyingi wanawake tofauti tofauti wanatokea hali tofauti tofauti wanapokuwa katika hali kama ile. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, wala usiwe na wasiwasi nalo, sawa? Binti yako ni mjamzito.
Sawa, namaanisha binti yako ni mjamzito mzee.
Yeah.
Hongera sana. Ile ilikuwa umeipiga unyama hii.
Yes, okay.
Yes. Naweza tu action. Niite babu na nani?
Niitwe babu na nani?
Namaanisha kwamba binti yako ni mjamzito. Hongera sana baba. Hongera.
Jamaa nyumba kuondoka magharibi.
Mzee, wewe unaondoka sasa. Mzee, baba, baba.
ndio nenda huko ndani ukamwambie action.
Kwa hiyo nenda ndani ukamwambie akitaka kuja nyumbani kwangu aje na aliyempa mimba. Tofauti na hapo nitafufua wafu.
Unaweza kuondoka mzee.
Sawa baba.
Wewe
Nini tena mbona unaniita huku? Mara.
Twende. Ulikuwa sawa, mbona niita huku pembeni? Action.
Wewe. Kwa nini unaniita huku pembeni? Unataka tuongee nini? Na yote hayo ndio umesababisha. Juzi ulivyonipiga hapa, nipoteza damu nyingi sana. Ndio maana mpaka sasa napoteza tu fahamu ovyo ovyo. Mwangalie kwanza.
Nimetoka damu nyingi sana, ndio maana sasa hivi naanguka ovyo. Ishia hapo, usiongezee chochote, utakuwa umeua. Mitatu. Action. Na yote umesababisha action.
Na yote hayo ndio umesababisha. Juzi ulivyonipiga hapa, nipoteza damu nyingi sana. Ndio maana mpaka sasa hivi napoteza tu fahamu.
Nini?
Mimi mjamzito?
Wewe. Na kikubwa zaidi alichonisisitizia, ameniambia ukitaka kurudi pale nyumbani kwake, basi hakikisha unaenda na huyo mwanamume ambaye amekupa mimba. Bila ya hivyo utafufua wafu.
Bila ya hivyo atafufua waliokufa.
Atafufua waliokufa.
Mitatu action.
Na hicho ni
Action. Bila ya hivyo action. Huyo mwanaume aliyekupa mimba anzia hapo. Hakikisha unaenda na mwanaume aliyekupa mimba.
Hakikisha unaenda na huyo mwanamume aliyekupa mimba. Bila ya hivyo atafufua wafu.
Sawa, naiomba tena waliokufa, tumia tu atafufua waliokufa. Bila action.
Hakikisha unaenda na huyo mwanamume ambaye amekupa mimba. Bila ya hivyo atafufua waliokufa. Upo?
Sawa, huko mtoto. Twende bila ya hivyo action.
Bila hivyo atafufua wafu.
Waliokufa action. Hakikisha unaenda na mwanaume.
Hakikisha unaenda na huyo mwanamume ambaye amekupa mimba. Bila hivyo atafufua waliokufa.
Pia na kipaji kingine cha kupiga biti kwa mdomo. Action.
Lakini pia mtoto mzuri, mimi na kipaji kingine cha kupiga biti kwa mdomo. Yaani naweza kupiga kama
Ndio ukiwa umetuliza kichwa.
Vipi? Mbona nishangaa?
Anza kumwangalia yeye ndo anaanza kuoza wakati anakuongelesha action.
Kwa hiyo unashangaa nini?
Ogopa. Sawa, wasiwasi wasiwasi hapo uondoke. Action.
Mwangalie tena. Ogopa usiongee sisi.
Ogopa usituangalie sisi action.
Mwangalie, ogopa, afu enda usiangalie huko.